Basi mimi nilivyofika Kenya sasa nikawa nishazoea Kenya nini. Kwanza nilivyorudi hadi nilikuwa na Kiswahili kile cha Kenya. Si unakijua Kiswahili cha Kenya kile?
Nakijua.
Basi mwenyewe navimba, nimeshaiga Kiswahili cha kule. Wabongo hatuchelewi. Nimefika kule mwenyewe nimeiga Kiswahili kile cha Kenya fresh nini, nasema hapa nikienda Tanzania naenda kuwavimbia kinoma Kiswahili cha Kikenya. Eza nini? Eleta nini eza? Si, yani zile nimesahau sasa hivi. Basi nilivyofika kule mwenyewe nikawa mtu wa Kenya tena. Mambo ya Tanzania nimeachana nayo, Kiswahili cha Kenya, kila kitu cha Kenya, najifanya hata Kiswahili vizuri at sometimes siwezi. Naongea Kiingereza kidogo, Kiswahili cha Kenya. Basi shemeji yangu bana akaanza kuvutiwa na mimi. Kwanza anavutiwa na mimi kwa vitu vingi. Mimi kwanza napenda kupiga story tamu, ni muongeaji mzuri, ucheshi wangu anavutiwa. Alafu nilivyofika kule nilizidi kuwa shepu.
Zidi kuwa kimwali.
Yes. Ziwa limezidi kuchongoka, kashepu. Paja paja mtoto. Tukikaa pale silumu mzee tunaangalia TV nimekunja nne kama hivi unakuta shemeji anapiga jicho. Ila Wakenya wazuri.
Jicho la wizi wizi.
Jicho la wizi kabisa, unajua ili jicho hili kama linamaanisha hili.
Ulikuwa unaliona hilo jicho?
Naliona ila sasa siku moja sasa dada alikuwa ameondoka.
Ulikuwa unaliona, ulikuwa unalifikiria?
Mimi sikufikiria chochote ila pia nilikuwa nalimisi. Ila Ndio hivyo.
Nalimisi hilo jicho.
Sasa siku moja dada yangu alikuwa ameondoka sokoni mara moja, shemeji akanambiaje? "Wewe shemeji, wewe unakaa hapa na mimi siku zote. Unashindwa kuniambia mambo yako yote ambayo unahitaji kuyafanya." Nikamwambia shemeji, kama mambo gani? Wewe huna shida na hela wewe. Hivyo unakataa hela, kuna mtu anakataa hela? Nikamwambia hela inakosa kazi. Hela ukinipa kazi inapatikana.
Shemeji.
Wewe unaniomba hela tu, usimwogope dada yako. Nikamwambia siwezi kumuogopa, yule ni dada yangu, tumezaliwa wote, mimi namheshimu, siwezi kumuogopa. Alafu siwezi kuogopa chochote kwa sababu sijamkosea kitu. Basi sawa, naomba basi namba yako ya WhatsApp. Nikaona kwa kuwa ni shemeji, amemuoa dada yangu, tena dada yangu mwenyewe tumbo moja, nikampa. Kumpa namba ya WhatsApp tukawa Yes, tukawa tuna chat WhatsApp, tata tu vitu vya kawaida kama vya shemeji, vipi vipi.
upo kwake.
Kumbe mwenzangu anaingia kwenye love ya ndani kabisa, mapenzi. Mimi sina hili na hili wala nini. Siku moja ameniletea surprise. Hivi shemeji yako anaweza kukuletea chupi ya bikini?
Haiwezekani.
Chupi hivi ya bikini. Siku moja kaniletea chupi ya bikini, kaniletea tight na chupi za kawaida.
Shemeji huyo.
Afu kaniletea na pedi. Ila nilichukulia tu kawaida, nikaona inawezekana utamaduni wa Tanzania na huku Kenya labda unauiana au ni vitu vya kawaida kwa wao. Sijajua utamaduni wao wa Kenya upoje, ila kwa Tanzania hata kama ni shemeji, shemeji unajua anaweza akakutania mke wangu akakushika, lakini inaangalika Nimeona kaniletea bikini, kaniletea pedi, kaniletea na tights.
hivyo vitu.
Shemeji zawadi mimi nimempokea, nimepeleka ndani, sikuvikagua kwa wakati ule kwa sababu nilikuwa busy napika.
Ndio alikuwa anakuletea, dada yako alikuwepo au?
Sikaniletea zawadi, nimekunulia shemeji. Sasa dada aje aanze tena kuchukua labda ule mfuko au kile kibegi labda aseme ninakagua. Atakuwa muamini mume wake. Yeye ameshaniamini mimi kwa sababu ni mdogo wake damu damu. Umenielewa? Basi nikaenda ndani kuviangalia, nikasema nimeletewa chupi, bikini, nimeletewa pedi makubwa, imekuwa mpenzi wangu au? Mimi najua hizo zawadi mimi najua za mpenzi.
Shemeji huyu.
Basi lakini sikuchukulia ile mbaya sana kwa sababu ingekuwa labda ni mume wa shangazi yangu au wa mamangu mkubwa, labda kidogo ingeniletea shida kwenye nafsi kufikiria.
Ukujua kama amekosea baada ya kukupa, kumpa mke wake akakupa wewe?
Mimi nilihisi hivyo kwamba zawadi kama hii tafadhali ingepitia kwa dada eti. Dada ndo akanikabidhi mimi. Lakini mimi sikulifikiria hilo. Ikaendelea, ikaendelea. Siku moja akanipa hela tena. Weka, yani kitanzania kwa Tanzania huku kama 500,000 hivi. Hiyo hela itakusaidia ukiondoka shemeji. Haya. Sikashapata taarifa mimi nakaribia kuondoka na kama miezi miwili basi.
Ilikupa mtonyo.
Anazidi kunipa hela, kunipa zawadi. Basi siku hiyo akawa ameondoka zake. Akaniambia mimi nakupenda, nataka nifanye mapenzi na wewe hata mara moja tu, simwambie dada yako, mimi unanivutia. Chuchu zako zimekusimama sana Love D. Isitoshe nyuma umeumbika kuliko dada yako, sijui nini. Nikamwambia shemeji acha uongo. Akasema kweli usijali, mimi nitakusaidia hata kwenye mziki wako utakufikisha mbali, sijui nini zile. Basi mimi nikasema haya sawa, ila sasa dada akija akitokea ghafla, akasema nikwambie kitu atufanyie hapa. Tunafanyia wapi? Kaenda kutafuta lodge.
Mimi nimepika chakula, nimeweka kwenye mapoti kila kitu. Nilivyokuwa nimeweka sasa, kati naondoka dada akapiga simu. Yaani hapo shemeji yupo kashalipia loji, kashaenda kalipia loji ananingojea dada.
Ngojea.
Eh.
Mwali.
Sasa mimi wakati natoka hivi dada akapiga simu. Kwa wapi? Nikamwambia mimi nipo nyumbani, umepika? Mimi niko njiani narudi. Nikamwambia utachukua kama muda gani kwa wewe fika nyumbani? Akaniambia hivi, sina muda mrefu sana. Kwani unataka kuondoka? Nipo tu nimekuulizia tu maana chakula kitapoa, najifanya hivyo basi. Mimi nimeondoka huu mpaka guest kwenye ile lodge aliyokuwa amelipia shemeji. Nenda tukafanya naye mapenzi.
Mpa.
Kafanya naye mapenzi. Nikafanya naye mapenzi jinsi ninavyohitaji mwenyewe kwa hisia zote, kama sio shemeji yangu. Nikamuelewa hatari. Kiukweli nilimuelewa, sio siri.
Ulikuwa umemuelewa before au ndo muda huo huo upo naye ndo kamuelewa zaidi?
Nilimuelewa kwa muda ule tulivyofanya. Kwa kweli anajua mapenzi. Wakenya wanajua mapenzi. Jamani, Wakenya wanajua mapenzi. Asikwambie mtu. Wakenya wanajua mapenzi, sio siri. Basi nilifanya naye mapenzi, shemeji kanielewa kinoma. Si unajua unapokuwa msichana vichuchu, dada akiangalia ziwa limeanguka, ashazaa mtoto mmoja, ziwa limeanguka. Miki kichuchu kimenisimama labda hii. Kichuchu kimenisimama, shape mwenyewe nyuma tako limemwagika kinoma, na nilivyoenda Kenya ndo tako limemwagika hatari.